Subscribe Mwananchi Digital.
Mheshimiwa Spika, kwa miaka yote wananchi waliopima na kulipia gharama za kupata hati miliki walitakiwa kuzifuata hizo kwenye kanda kwa gharama zao wenyewe. Mwanzo kabisa kila mwananchi aliyekuwa amelipia hati alikuwa anazifuata Dar es Salaam, lakini baadaye wakaanza kuzifuata Dodoma na Dar es Salaam. Baadaye wananchi wote nchi nzima wakawa wanazifuata hati katika kanda 8 zilizokuwepo, na hivyo kulifanya swala la umilikishaji ardhi wananchi kwa hati miliki kukosa mvuto na kasi, kwani gharama ya usumbufu wa kufuatilia hati mikoa mbalimbali ni kubwa maradufu kuliko gharama za kisheria za upatikanaji wa hati miliki. Aidha, halmashauri za wilaya zilikuwa zinatumia mamilioni ya pesa kila mwaka kwa kuwatuma vijana wataalamu wa ardhi wa mipango miji, upimaji, uthamini na ardhi kupeleka nyaraka na ramani, michoro, hati kwenye kanda za mikoa ya mbali ili kupata idhini au sahihi pamoja na usajili kwenye kanda za Wizara ya Ardhi. Hata mabenki pia yalipunguza kasi ya ukopeshaji, kwani walitakiwa kwenda kupekua taarifa za dhamana, yaani zile hati za wakopeshwaji kwenye kanda, jambo ambalo liliongeza gharama za uendeshaji na usumbufu, na kwa hiyo wananchi walishindwa kupata haki yao kwa wakati. Mheshimiwa Spika, kero hizo sasa tumezimaliza. Awamu hii tumetoa majibu sahihi na ya kudumu ambayo yatarahisisha utendaji na utoaji wa huduma kwa sekta ya ardhi na kuleta nafuu kwa wananchi hasa waliopo mikoani, na pia itaimarisha amani na utulivu kwa wananchi na kuimarisha uchumi. Kuanzia mwezi huu wizara imeanzisha rasmi, nataka kutoa taarifa kwa wananchi wanaosikiliza kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, kwamba wizara imeanzisha rasmi ofisi za ardhi katika kila mkoa ambazo zitatoa huduma zote zilizokuwa zinatolewa kwenye kanda 8 tu au makao makuu Dar es Salaam na Dodoma. Hivyo basi, kuanzia mwezi huu wa 5 wananchi watapata huduma zote ndani ya mikoa yao husika. Huduma tulizokuwa tunazitoa zamani, Mheshimiwa Spika, ili mwananchi aweze kupata hati miliki ilikuwa kwamba lazima ardhi hiyo ipangwe, ipimwe. Kwa hiyo kuna michoro ambayo ilikuwa inatoka wilayani kwenda kwenye kanda. Kwa hiyo watendaji lazima waende kupeleka michoro ya upimaji, upangaji, wapeleke tena michoro ya upimaji, wapeleke na hati. Kwa hiyo halmashauri zilikuwa zinaingia gharama kubwa sana kuwatuma hawa vijana, na vijana hawa wa ardhi walikuwa wajanja, walikuwa wanatumia nafasi hiyo kuchukua fedha nyingi kwa kisingizio kwamba wanapeleka michoro au hati kwenye kanda. Kwa hiyo kazi hiyo sasa, kazi zote zilizokuwa zinafanywa, uidhinishaji wa michoro ya mipango miji, uidhinishaji wa michoro ya upimaji, uidhinishaji wa taarifa mbalimbali za uthamini, ili kila mwananchi aweze kuuza nyumba yake au shamba, ilitakiwa lazima afanyiwe utathmini, na tathmini hiyo iende kwa Chief Valuer hapa Dodoma. Imechelewesha sana, lakini kwa sasa uidhinishaji wa taarifa zote za uthamini utafanyika kwenye mikoa yote 26. Kwa hiyo wizara yangu imeshateua hivi sasa, imeshateua watendaji wote wanaoongozwa na kamishna msaidizi. Kila mkoa tumempeleka kamishna msaidizi ambaye atakuwa anafanya kazi kwa niaba ya kamishna, kazi zote za upitishaji wa ardhi atafanya. Lakini pia kila mkoa tumeshampeleka msajili wa hati. Lakini kila mkoa tumerudisha nyaraka zote ambazo zina historia ya mkoa husika zilizokuwa kwenye mikoa mingine tangu kabla ya uhuru na baada ya uhuru, tumezirudisha kwenye mkoa husika. Maana yake ni nini? Kila mwananchi anayemiliki hati nchi hii huwa anapata hati mbili, yeye anapata moja na moja inabaki kwenye ofisi ya usajili. Hati hizi mlizokuwa nazo zilikuwa zinatunzwa kwenye kanda 8 tu. Kwa rekodi zenu zote zilizokuwa zinamilikisha wananchi au rekodi za wananchi wa kila mkoa sasa zimerudisha kwenye mkoa husika. Taarifa zote za kijiografia za upimaji, upangaji, uthamini na nyaraka zote pamoja na hati zimesharudishwa kwenye mikoa husika. Na kwa kukamilisha hilo kisheria, nilitakiwa nitoe tangazo kama lifuatalo, Mheshimiwa Spika, kwamba Nilitaka kutoa taarifa kwenye bunge lako kwamba zoezi hili nimelikamilisha kisheria kwa mamlaka nilionayo chini ya fungu la 3 kifungu kidogo cha kwanza la sheria ya usajili wa ardhi sura 334. Nimetoa tamko la kuanzisha masjala za kusajili hati miliki na miamala yake katika mikoa yote nchini. Ni oda ya mwaka 2020 ambalo limetangazwa tayari katika gazeti la serikali toleo la tarehe 8 mwezi huu wa 5 mwaka 2020 kama taarifa na limepewa namba ya GN 308. Kwa hiyo haya naye yasema tayari yako kisheria na kazi hizi sasa zinaweza zikafanyika mikoani kisheria. Lengo la tangazo hili, Mheshimiwa Spika, ni utekelezaji wa azma ya Wizara ya kuanzisha ofisi za ardhi katika mikoa ili kuwezesha utoaji wa huduma ya sekta ya ardhi ikiwemo usajili wa hati miliki na miamala katika kila mkoa nchini kote, ambazo awali huduma hizi zilikuwa zikitolewa katika ofisi za kanda. Hatua hii inawasogezea huduma wananchi na hivyo kuondolea usumbufu. Sasa wananchi wa mikoa ya Kigoma na Katavi waliokuwa wanakwenda kuchukua hati binafsi Tabora, sasa basi hati zao watazipata pale pale Kigoma. Wananchi wa mikoa ya Tanga, Manyara na Arusha wote walikuwa wanatakiwa waende Moshi kufata hati zao hata kama wameshalipia gharama zote kwenye mikoa yao. Sasa basi hati zao watachukulia ndani ya mikoa yao. Wananchi wa mkoa wa Iringa, Njombe na Rukwa wasiende tena Mbeya kwa sababu shughuli zilizokuwa zinafanywa Mbeya sasa zinafanywa kwenye mikoa yao. Wananchi wa Ruvuma na Lindi wasiende Mtwara tena kwa sababu shughuli zote sasa zimeshahamishiwa na wataalamu wote na vifaa vyote tumewapelekea hapo. Wananchi wa mkoa wa Kagera walikuwa wanatakiwa kuvuka ziwa Victoria na Geita kwenda Mwanza, basi sasa watachukulia kila kitu ndani ya mikoa yao. Wananchi wa mikoa ya Mara na Shinyanga wasiende Simiyu, watapata huduma zao katika mikoa hiyo. Lakini baada ya hapo ni kwamba wananchi kwa utaratibu wa sheria anatakiwa kulipia gharama zote za hati kwa afisa ardhi wa wilaya. Hata kwa utaratibu huu kisheria mwananchi anatakiwa akachukue hati yake mkoani, nalo nimelirekebisha. Mwananchi akilipia hati kwenye wilaya yoyote ya Tanzania, msajili wa hati atakwenda kutoa hati kwenye wilaya, mwananchi hatakwenda mkoani. Kwa hiyo kila mwananchi atakayelipia hati kwenye wilaya yoyote ndani ya nchi hii ahakikishe kwamba anapewa hati ndani ya wilaya ile, wala asiende hata mkoani kuchukua hati. Kwa hiyo shughuli za utoaji wa hati kwa wananchi zitarudishwa wilayani. Kwa hiyo watasajili mkoani, nyaraka zitatunzwa mkoani, lakini mwananchi atapewa hati zake mkoani. Kwa hiyo mikoa ambayo ilikuwa na kanda kama mkoa wa Dodoma kwa Mheshimiwa Spika, sasa walikuwa wamebanwa sana, wanahudumia na Singida, sasa watahudumia mkoa wa Dodoma peke yake. Mkoa wa Kilimanjaro utahudumia mkoa wa Kilimanjaro peke yake, kanda iliyokuwa Mbeya itahudumia mkoa wa Mbeya peke yake. Kwa hiyo wananchi, nataka niwape matumaini kwamba mpango huu utarahisisha sana uendeshaji wa shughuli za ardhi. Pia kwa janga hili vile vile itaondoa msongamano na adha ya kupanda mabasi kutoka Babati kwenda Moshi kufata hati. Sasa hakuna sababu ya kusongamana kwenda Moshi kufata hati kwa sababu hati utazipata hapo hapo Babati.
Subscribe Mwananchi Digital.